Wote tunajua faida ya sensa, itatusaidia kufanya kazi zetu kwa kujiamini na kwa uhakika, iwe ni serikali, iwe ni sekta binafsi, sisi wote. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa utayari wenu huo wa kuchangia mafanikio ya utekelezaji wa hili zoezi la sensa kama ambavyo mmezungumza. Lakini la pili, nimekumbuka kuna jambo watu wanazungumza duniani siku hizi. Wanasema sasa hivi kitu chenye thamani kubwa duniani sio mafuta, sio dhahabu, ni data. Wanasema data is the most valuable resource. Data is the most valuable resource in the world today. Not oil, not gold. Wengine wanasema data is the new oil, oil is the new gold. Kwenye sensa tunaenda kugenerate data. Ni project kubwa ya kugenerate this most valuable resource, data. Na ni valuable, ni ina thamani kubwa kuliko mengine yote, kuliko dhahabu, kuliko mafuta, kwa sababu inasaidia mtu yeyote anajihusisha kwenye shughuli yoyote ya kiuchumi, ya kijamii, kufanya kazi zake kwa kujiamini na kwa uhakika vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunalifanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba mko tayari kwa kushirikiana na serikali kwa hali na mali tulifanikishe vizuri. Kwa baada ya hapo nadhani tutajipanga kulingana na clusters zenu, tuone namna gani kila kundi litashiriki katika zoezi hili kufanikisha.
Sensa hii utofauti wake mkubwa kwamba itakuwa ni sensa shirikishi kwa pande zote mbili. Maanake uanzaji wa upatikanaji wa taarifa hizi na matumizi ya taarifa hizi baada ya kupatikana kwake. Kwa hiyo tukasema basi ni vyema sasa ili tupate sensa shirikishi, basi tukutane na viongozi wa wafanyabiashara kwa lengo sasa la kuona jinsi gani mnaweza mkaisaidia kwa hiari sensa hii iweze kufanikiwa kwa njia moja au njia nyingine. Nadhani katika swala la uhamasishaji tunakwenda vizuri kwa kiasi kikubwa, lakini sasa tumebakisha hii hatua ndogo ya 20%. Sasa tukasema basi ni vyema tukaja tukawaelewesha ni jinsi gani tulivyojipanga na tunavyotarajia kuelekea. Niseme sensa hii baada ya kukamilika kwake tunaweza kuiweka nchi yetu katika mfumo wa kidigital. Haitakuwa sensa ambayo kama ambayo tumeshaizoea. Maana yake nini? Maana yake tunachokiona, matarajio yetu, tunaweza kuona kwamba wapi panahitaji huduma ya afya katika masuala ya huduma, wapi tunahitaji kujenga shule mpya, wapi tunahitaji kuwekeza aina ya biashara mbalimbali ambazo tunataka tuziwekeze katika maeneo yetu. Kwa hiyo sasa haya yote ili yafanikiwe, basi tuweze kuwezeshwa kuhakikisha kwamba tunayafanya hayo ambayo matarajio tunatarajia kuyapata. Na baada ya kukamilika sensa hii, kama nilivyosha kusema, watumiaji ni sisi na nyinyi. Wafanyabiashara mtatumia kwa wakati wenu, lakini na serikali kwa mipango mbalimbali ya kimaendeleo basi tutaitumia kwa upande wetu. Kwa hiyo nitoe wito tu kama nilivyosha kusema wenzangu, basi tuhakikishe muda huu ambao tuliokuwa tunao, muda wa mwezi mmoja, kuona sasa tunalikamilisha hili kwa ufanisi mkubwa, na tuna imani kubwa na wafanyabiashara, na ndio maana leo tukasema tukae na viongozi wa wafanyabiashara. Kuna makundi mbalimbali tuliacha, tukasema basi tukae na viongozi wa wafanyabiashara kwa sababu ni wadau muhimu katika kulifanikisha hili.
Mwaliko wote utakaopelekwa kwa private sector utapokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu mmetoa ile option kwamba sio lazima utoe fedha, unaweza ukatoa t-shirt, ukatoa hiki, ukasaidia hiki, hiyo nayo itanani. Sasa ili kuipa msisitizo mkubwa, barua ikitokaja ofisi kubwa kama hii, kila mtu anakimbilia, tunapigana vikumbo, nani aende nani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenye zoezi kama ni kualika, basi ofisi hii iratibu. Ukipata mwaliko kutoka kwa waziri mkuu lazima kila mtu anataka kuonekana, sasa akijua kwamba kuna vyombo vya habari pia. La pili ni kwamba lini tufanye nani kikao kama hicho, wapi, na nadhani mlichoeleza hapa leo tunategemea ndio hicho hicho mtakawaeleza hawa wenzetu, kwa sababu hii inatoa mwanga mzuri sana.
Ule mfumo wa mobilization, nadhani tukishirikishana ile tukio lifanyikeje. Kama alivyosema makamu mwenyekiti, hii presentation ni nzuri, fupi, lakini ikifanyika kitaalamu hivi na sio kwa kuokoteza, yani kisekta. Sisi tumekaa kisekta, mawasiliano, Usafirishaji, wazalishaji wadogo kwa maana ya viwanda vidogo na kadhalika. Tuna sekta ambayo tunaweza tukawapa mrejesho wa baadhi ya maeneo critical ili yaende ujumbe uende moja kwa moja kwa walengwa na kila mtu ataona eneo lake.
Matumizi ya takwimu kama alivyosema mwenzangu, kweli kila mtu anajua bila takwimu, bila taarifa utakuwa unafanya biashara gani? Lazima uwe na taarifa, na taarifa hizi ni za msingi, ni za muhimu, na tumependa labda katika utaratibu ambao kama alivyoomba kuwepo na hizi taarifa za katikati, na alafu pia taarifa hizi za sensa sio tu ziingize hata maeneo ya uzalishaji, tunazalishaji, maana sijaona vizuri sana, yawezekana yapo, lakini yote viwe kwa pamoja ili watu waweze kutambua mambo yaliyoko Tanzania.